Mkoa wa Mbeya kimeanza rasmi harakati za kuwahamasisha waandishi wa habari ambao wako kazini kuwa na sifa ya taaluma ya uandishi wa kazi hiyo kama inavyoelekezwa na sheria mbalimbali zinazosimamia taaluma hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mbeya, Modestus Mkulu, ameanza ziara ya kutembelea ofisi za vyombo mbalimbali vya habari na kuwataka waandishi wa habari kuhakikisha wanaongeza kiwango cha elimu, vinginevyo watalazimishwa. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Vituo mbalimbali vya redio imemkutanisha na kundi kubwa la waandishi wa habari ambao elimu zao ziko chini.
Lakini na huyu mtu ambao unamtumikia ambaye ni mwajiri anaona unafaa kwa sababu una uwezo mzuri sana wa kutangaza, lakini kinachokugharimu tu ni kukosa cheti. No. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwa wale ambao wana talent ya kutangaza tu lakini hawajawahi kusoma, waende wakasome wapate vyeti. Na wale ambao wana vyeti wasishie hapo, waendelee kusoma ili kupanua wigo mkubwa wa ajira katika tasnia hii ya habari.
Kauli ya mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari inakuja huku kukiwa na wamiliki wengi wa vyombo vya habari kwa ajili watangazaji na waandishi wa magazeti wanaodaiwa kutokuwa na sifa dhidi ya taaluma hii nyeti duniani.
Ni kweli kabisa, ukiangalia taaluma ya uandishi wa habari ni moja kati ya taaluma kongwe duniani tangu hata enzi zile kabla ya Kristo. Unazungumzia waandishi wa habari, mafarisayo, walimu, makahaba. Kwa hiyo ni moja ya taaluma kongwe, lakini mpaka miaka ya saizi, pamoja na kukua na kuwa na wigo mpana wa vyombo vya habari, TV, magazeti, radio, blogs na njia na mitandao ya kijamii, lakini bado waandishi wa habari wamekuwa wameachwa nyuma katika masuala ya elimu. Nadhani kwa kuandaa mfumo bora wa kuboresha vyuo vinavyotoa elimu kwa waandishi wa habari, hii itasaidia.
Tatizo la waandishi wa habari wengi kuwa na certificate ni kweli, jambo hili lipo sana na haliwezi kukwepeka, lakini kwa huu mwongozo ambao sasa hivi umetolewa kwamba kila mwandishi wa habari at least awe na ngazi kuanzia diploma, mi upande wangu kiukweli naliafiki, lakini litaathiri watu wengine kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu sio wote ambao wana uwezo wa kuendelea na diploma. Kama ambavyo tunaona vioni ni gharama sana mtu kuendelea na diploma akaendelea akasoma vile ambavyo anaweza, na pengine mzazi wake ndio uwezo wake ulishia pale certificate. Kwa hiyo mimi ningekuwa naona tu kwamba kuwa na certificate au kuwa na diploma sio uzoefu wa kazi. Kwenye hizi fani zetu huwa tunaangalia sana uzoefu wa kazi.
Mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, Modestus Nkuru, ameikumbusha pia serikali kudhibiti wimbi la utitiri wa vyuo vya taaluma ya uandishi wa habari ambayo vingi vinadaiwa kushindwa kwenda na matakwa ya sheria za nchi zinazoongoza taaluma ya uandishi wa habari nchini. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Mseche wa TBC.